Vision TV, bridging ideas to reality.
Kwa majina naitwa Dr. Michael Evarist Magoti, ni daktari wa binadamu ambaye nilifanya elimu yangu ya udaktari kwa miaka 8 nchini Algeria, alafu baadaye nikaendelea na mafunzo zaidi yanayohusu regenerative medicine na stem cell therapy India. Hapa tuna product ndani ya banda la SIDO na tunashukuru kwa hii platform ambayo tumepewa ili kuweza kutoa elimu na jamii iweze kuelewa zaidi kuhusiana na product tulizokuwa nazo. Hii product inaitwa Immunigent. Immunigent, wakati naitengeneza mwaka 2020 nilikuwa na lengo la kutengeneza kitu kitakachosaidia uimarishaji wa kinga mwili. Kwa hiyo nilifanya mchanganyiko wa vyakula, matunda ambavyo vina sifa ya utibuji ndani mwake, tunaita nutraceuticals. Kwa hiyo hapo ukija kuangalia kuna asali, kuna vitunguu, mapapai, maepo yale ya kijani, hivi ni vitunguu swaumu, huu ni mti unaitwa mnana, alafu hizi ni black seeds wanaita habat soda. Kwa hiyo nilikuwa najua mchanganyiko wote pamoja na tangawizi unakuja kusaidia uimarishaji wa kinga mwili. Lakini katika matumizi ambayo tulikuwa tunafanya mwanzoni, sasa ninapenda sana mambo ya tafiti na nilikuwa keen zaidi kuangalia maendeleo ya watu waliokuwa wanatumia kuanzia ya majirani. Mwaka 2020 corona ilikuwa imeshamili, uviko 19 nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo nilipata ufadhili wa meya wa Cape Town, akawa amewezesha uzalishaji wa hizi chupa 100 kwa ajili ya watumia wa kwanza ambao walikuwa wanataka wazitumie kwa kule, watu wenye uhitaji, na maana watoto ambao kinga mwili ziko chini na wazee, pamoja na watu wenye maradhi mbalimbali na maskini ambao walikuwa wanahangaika kwenye jimbo lake. Kwa hiyo katika wale watu 100 walivyokuwa wanatumia ni testimony zao, kwa sababu nilikuwa kwenye kundi, niliunganishwa moja kwa moja ili kuweza kujua maendeleo yao yote yaliyokuwa yanaendelea live. Baada ya kuona vile walivyokuwa wanaendelea na kuona improvement kwenye condition ambazo sikutegemea wakati nategemea inatengeneza hii supplement, nikahisi pengine kuna kitu ambacho kinahusiana moja kwa moja na uamshaji wa chembechembe hai changa kwenye mwili, tunaita stem cells. Kwa hiyo nikaamua kwenda kwa mkemia mkuu kwenda kufanya vipimo kuangalia kama kuna kitu kingine zaidi na kile ambacho nilikuwa nimekusudia. Kwa hiyo tulienda kufanya vipimo kwa mkemia mkuu, baadaye wakakuta kweli ndani kuna viini ambavyo tunaita viini tiba, vinaitwa alkaloid. Hizi alkaloid zipo makundi mawili. Kuna alkaloid ambazo unaweza ukazipata kwa asili kutoka kwenye mimea na kuna alkaloid ambazo zinaweza zikazalishwa, tunasema synthetic, kwenye maabara pharmaceutical. Lakini alkaloid zote zina sifa za pamoja ambazo ni 7. Zina sifa za kupambana na uvimbe, tunaita anti-tumor, kupambana na virusi ni antiviral, kupambana na chembe za saratani tunaita anti-cancer, kupambana na chembe za malaria, vile vimelea vya malaria vinaitwa plasmodium, antibacteria, kupambana na replication ya bakteria kwenye mwili, amoebicide ni kuua amiba, pamoja na kutuliza maumivu. Hizi ni sifa za ujumla za alkaloid zote. Ila kwa kuwa yetu imetoka kwenye mimea, zile alkaloid za kwenye mimea zina kitu kingine cha ziada ambao unakuwa ni uamshaji wa chembechembe changa, hivi tunaita viini tete stem cells ambazo zipo kwenye mwili. Kwa specific zaidi ni aina ya stem cell tunaziita MSC, mesenchymal stem cell. Ni chembechembe ambazo kadri tunavyozidi kukua zinakuwa dormant, tunasema zimelala, zinakosa viamshi ambavyo vinasababisha hizi seli zifanye ukarabati katika hali fulani na umri fulani kifiziolojia. Huwa zinakuwa active tukiwa wadogo, lakini ukishakamilisha kazi yake, mfano uumbaji wa kiungo fulani, kila kiungo kina umri wake wa kuweza kutengenezwa kifiziolojia. Ikifika imeshakamilisha kazi yake, vile viamshi havizalishwi kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo zile seli zinalala. Lakini mimea ina hivyo viamshi mbali na hizi alkaloid. Jinsi ya utengenezaji wa hivi ukiangalia ni vitu vya kawaida sana, lakini siri ipo au patterns tunasema ipo kwenye namna ya uandaaji. Ina maana ni katika joto gani, molecule ipi inakuwa active, mchanganyiko wa ipi na ipi kwenye uwiano upi inakuwa active. Ndio sehemu ambayo tumepata siri, hatufichi vitu vya kutengenezea, lakini ufanisi wake unatokana na hiyo. Na hii mimea yote naitumia Ikiwa fresh. Ina maana tofauti na wengine, natoka shambani moja kwa moja na kuja kutumia kutengeneza immunogen. Sifa yake ni moja, kuna baadhi ya hormones za mimea ambazo tunaziita auxins. Ni homoni ambazo zinasaidia vitu vingi sana kifiziolojia, vinatumika katika uamshaji wa miumbo mbalimbali ya tunasema ni kazi za kimetabolism ambazo zipo mwilini. Kwa hiyo vikipata kwa pamoja vinakuja kusaidia katika nyanja tofauti tofauti za ufanyaji kazi wa mwili. Ndio maana baada ya kufanya vipimo nilichagua baadhi ya condition chache au matatizo machache ambayo unaona improvement ndani ya muda mfupi. Na mtu akitumia tu kuanzia anapoanza kutumia mpaka siku 3-4 anakuwa ameshaona mabadiliko makubwa, ndio nikafanyia usajili. Kwa hiyo hapa imesajiliwa ndani ya Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili na Tiba Mbadala, na imesajiliwa kwa uimarishaji wa kinga mwili. Inasaidia katika matatizo ya mfumo wa upumuaji. Mtu ambaye ana kifua cha kubana akianza kutumia kuanzia hapo, inasaidia katika matatizo ya muda mrefu yale ya kudumu ambayo yanatokana na uharibikaji wa chembe hai za mwili, tunaita degenerative conditions. Kwa hiyo matatizo mfano ya viungo na mifupa, osteoarthritis, watu wenye matatizo ya pressure ya kupanda, ni condition ambazo wakianza kutumia tu mapema wanakuwa wanaona improvement kubwa kuanzia wanapoanza kutumia ndani ya siku 2 mpaka 3. Lakini pia kutokana na vilivyomo ndani, tunaposema hii ilivyo, hakuna hata preservative. Sijaweka vitu vya kuhifadhi. Kila kitu kipo kama kilivyo in a natural way. Kwa hiyo inaweza ikakaa mpaka miezi 6 bila kuharibika katika nyuzi joto zisizozidi 25. Jinsi ya kutumia, mtu anatumia mara 2 kwa siku, kijiko kidogo cha chai ambazo ni mili 5 asubuhi na jioni. Kwa matatizo ambayo ni ya muda mfupi, chupa 2 zinatosha, ambayo inakuwa ni dozi ya siku 15. Na tumefanya hivyo hata kama mtu amepona ndani ya siku 2-3, tunashauri atumie mpaka siku 15 kwa sababu kifiziolojia mwili unazalisha chembechembe za kinga tunaita IgM ndani ya wiki 2, ndani ya siku 14 kuendelea. Kwa hiyo nashauri aendelee mpaka hapo ili zile seli ziweze kumlinda. Na kwa watu ambao wana matatizo ya muda mrefu, mfano watu wenye uvimbe, watu ambao wana matatizo ya saratani, kuna wagonjwa ambao wanapokuwa wanafanya, walikuwa ni wagonjwa wenye saratani ya shingo ya kizazi, wanapofanya mionzi na kemo wanaitumia kama complementary kwa ajili ya kuwasaidia kuimarisha kinga na ile kazi ya kupambana na chembe zile za saratani inawasaidia wasipate uchovu mwingi. Wagonjwa ambao walikuwa wanatumia hii walikuwa hawapungui zaidi ya kilo 10. Kuna wagonjwa 6 ambao walikuwa kwenye hiyo observation study, tofauti na wengine ambao walikuwa hawatumii immunogen kipindi cha zile wiki 6 za mionzi na kemo. Wengine walipungua zaidi ya kilo 20, lakini hawa hakuna aliyepungua zaidi ya kilo 10. Hawakutoka nywele, tunaita alopecia, tofauti na wenzao. Hawakuwa na kile kichefuchefu na kutapika kuzidi kama wenzao. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho mtu anaweza akakitumia, na napenda kuwepo katika hali yake ya uasili kwa sababu inakuwa inasaidia katika vingi. Bado tupo kwenye observation study, ni miongoni mwa product ambazo pia zimepewa ufadhili, zinasapotiwa na SIDO, zinasapotiwa na Wizara ya Afya pamoja na chuo cha SUA. Kuna majaribio ambayo yanaendelea tunaita preclinical trial. Hii ni miongoni mwa hizo product ambazo zinasapotiwa ndani ya serikali ya taifa ya Tanzania.
Na kwa hapa Tanzania mnapatikana wapi?
Kwa hapa Tanzania, hapa kwenye banda la SIDO ni kipindi cha maonyesho kwa ajili ya hii elimu, lakini tunategemea baada ya hapa hizi products zitakuwa zinapatikana zaidi kwenye pharmacy inaitwa Horizon Pharmacy ambayo iko Morocco. Inapatikana katika hospitali ya taifa Muhimbili, sehemu ya mauzo ya dawa banda la tiba asili zilizosajiliwa. Mlonganzila pia inapatikana katika pharmacy inaitwa East Pharmacy, ipo opposite na Mlimani City Sky City Mall. Kuna outlet yetu nyingine ipo Survey, na pharmacy nyingine ambazo tutakuwa tunazipeleka huko mikoani, mfano Arusha Bajuta Pharmacy tunategemea kuwapelekea. Kuna Prim Pharmacy Shinyanga na Mtwara. Kwa hiyo tunategemea kuisambaza zaidi baada ya haya maonesho ya Sabasaba. Nimejiwekeza zaidi kwenye tafiti na ninapenda sana sana zaidi maendeleo na zile observations za wagonjwa, na nipo napatikana sana kwa ajili hii. Hata kwa wagonjwa wangu watu wanaweza kanipata kwa namba ya simu ya 0679 234 235, Dr. Magoti. Mnaweza pia mkaingia kwenye peji ya Instagram Ambayo inaitwa hivyo Immunigents. Ukiingia utaiona, na website yetu unaweza ukatucheki ukapata ushauri wa moja kwa moja kwa daktari. Na kuwasiliana na daktari hakuna gharama. Sawa.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.